Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Machafuko yanayoendelea katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC yameendelea kusababisha kila uchwao wananchi kukimbia eneo hilo na kuelekea katika mikoa mingine jirani. Pamoja na kukaribishwa huko wanapokimbilia wakimbizi hao, changamoto kubwa inayowakumba ni mahali pa kuishi. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeamua kuwajengea wananchi hao makazi ya muda mrefu. Shughuli ya ujenzi wa nyumba hizo kwa ajili ya wakimbizi wa ndani chini ya ufadhili wa UNHCR inaendelea. Afisa wa UNHCR anayesimamia eneo hilo la Beni, Ibrahim Adiane, amesema wanahakikisha kuwa kunakuwa na umoja utakaosaidia katika dharura na kwamba wameamua kuwasaidia wakimbizi hao mahitaji mbalimbali ili waweze kujijengea makazi ya dharura, lakini pia wanaboresha hali ya eneo hilo na kutoa msaada kwa jamii ili waweze kupata makazi sawa na yaliyopo katika jamii nyingine. Amesema kwamba jambo hilo limewezesha kuwa na umoja baina yao na jamii iliyowakaribisha katika eneo hilo. Mwaka jana 2020 UNHCR ilijenga makazi zaidi ya 100,000 na tangu Januari mwaka huu 2021 imeshajenga zaidi ya makazi 14,000 kwa ajili ya wakimbizi wa ndani wa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkoa wa kati wa China wa Henan umekumbwa na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, na mji mkuu wa Zhengzhou umeathiriwa vibaya baada ya mvua kubwa kunyesha tangu miaka 1000 iliyopita. Huko Zhengzhou, jiji lenye zaidi ya watu milioni 12 lililoko katika ukingo wa mto wa Njano, watu 12 wamepoteza maisha katika njia ya reli iliyofunikwa kwa maji iliyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Kwa ujumla, karibu watu 1000 wamehamishwa katika eneo hilo. Mamilioni ya watu huko Henan wanakabiliwa na hali ngumu tangu mwishoni mwa wiki iliyopita kufuatia mvua isiyokuwa ya kawaida kunyesha na kusababisha mito kadhaa kujaa haraka kwa maji katika bonde kubwa la mto wa Njano. Huduma nyingi za usafiri wa treni zimesitishwa katika mkoa huo. Barabara kuu nyingi zimefungwa kutokana na kutopitika na safari za ndege zimecheleweshwa na zingine kufutwa kabisa. Kiongozi wa vijana wa chama cha gavana wa zamani Moise Katumbi, Jack Ndala, amehukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani kwa matamshi yake dhidi ya mswada unaojulikana ambao unakusudia kutoa nafasi pekee kwa raia wa nchi hiyo waliozaliwa na wazazi wote wazawa kuwania nafasi kuu ya uongozi katika taifa la DRC, yani Congo. Hata hivyo, mswada huo umetajwa kuwagawa wananchi wa taifa hilo. Mswada huo, ikiwa itapitishwa na kutangazwa, unaweza kuwatenga wagombea kadhaa wa uchaguzi ujao wa rais, akiwemo kiongozi wake Moise Katumbi, ambao hawakuzaliwa na wazazi wote wawili wenye uraia wa DRC. Jack Ndala alikamatwa Jumapili asubuhi na maafisa wa idara ya ujasusi na kufikishwa masaa 24 baadaye katika ofisi ya mwendesha mashtaka wa Jamhuri ya huko Kinshasa, Matete. Alipofikishwa mbele ya majaji wa mahakama ya amani ya Kihole siku ya Jumanne katika vitongoji vya Kinshasa, hatimaye akahukumiwa kifungo cha miaka 2 gerezani. Ikiwa Jack Ndala amefikishwa mahakamani kwa sababu ya matamshi yake aliyowatoa katika mkutano wake wa mwisho, itakuwa ni ile alotoa wito wa kuvamia makao makuu ya bunge ikiwa mswada huo utapitishwa. Mwezi Julai mwaka jana, mbunge wa kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Nsingi Pululu, aliwasilisha katika ofisi za bunge mswada wa sheria ambao unakusudia kutoa nafasi pekee kwa raia wa nchi hiyo waliozaliwa na wazazi wote wazawa kuwa ni nafasi kuu za uongozi. Kwa upande wake, mwendesha mashtaka anasema kwamba matamshi hayo ni kosa linalochochea utovu wa nidhamu kwa mamlaka ya umma. Hata hivyo, mwanasheria wa Jack Ndala, wakili John Padu, anahoji hoja hiyo kwa ni chanzo cha waraka unaotia shaka. Nchi za Marekani, Japan na Korea Kusini zimetuma ujumbe mzito kwa Korea Kaskazini kutokana na utaratibu wa sera zao, amesema Wendy Sherman, afisa wa ngazi ya juu katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Amesema kwamba utaratibu huo wa karibu unatuma ujumbe muhimu sana kwa Korea Kaskazini, kuionyesha kuwa kwamba wako pamoja na muungana katika njia ya sera. Na Wendy Sherman amesema kuwa baada ya kukutana na manaibu waziri wa mambo ya nje wa Japan na Korea Kaskazini, wameamua kuungana. Mazungumzo ya pande tatu yamefanyika Tokyo licha ya uhusiano mbaya kati ya Japan na Korea Kusini kutokana na pande hizo mbili kushutumiana baada ya Japan kuingilia kijeshi Korea kabla ya wakati wa vita vya pili vya dunia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Japan Takeo Mori amesema ushirikiano wa pande tatu na Marekani ni muhimu kwa utenguaji wa nyuklia kwa Korea Kaskazini. Korea Kaskazini imekataa wito wa Marekani wa kuimarisha masuala ya diplomasia tangu rais wa Marekani Joe Biden ashike madaraka kutoka kwa Donald Trump. Mashirika ya kibinadamu yanayoongozwa na shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP yanaendelea kutoa msaada wa chakula kwa wakimbizi wa ndani waliokimbia makazi yao Equatoria Magharibi mwa Sudan Kusini kufuatia mashambulizi ya silaha. Mkimbizi Julia Sali ameshukuru kwa msaada walioupata na kwamba amesema kuwa wamekuwa wakiteseka wakikimbia kutoka sehemu moja hadi nyingine bila chakula, lakini Umoja wa Mataifa umewasaidia pakubwa mno. Taarifa ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudan Kusini UNMISS unasema wanawake, watoto na wazee walikimbia kilomita 14 na wamepiga kambi shuleni na katika kiwanja cha kanisa katika eneo la Tambura. Watu wanasema kwamba hawakuwa na hiari zaidi ya kuacha kila kitu chao na kukimbia wakati vikundi vyenye silaha vilipovamia katika vijiji vyao, wakichoma vibanda na kurusha risasi hewani. Afisa wa haki za kibinadamu wa UNMISS Leticia Mariano ni sehemu ya timu ambayo iko katika eneo ikifanya uchunguzi wa matukio hayo, na amesema kuwa walinda amani watazidisha doria ndani na karibu mwa Tambura ili kuzuia vurugu zaidi. Amesema kwamba wana watu kadhaa ambao bado hawajulikani waliko na hiyo inasikitisha sana. Wengine wanatafuta waume zao, baba zao, watoto wao ambao wamepotea. Mbali na hayo, amesema kwamba kuna uharibifu mkubwa wa vitu na kwamba wakimbizi wa ndani na maelfu yao wamepoteza kila kitu. Wamepoteza nyumba zao ambazo zimeteketezwa kwa moto. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema hatua ya Haiti kuunda serikali ya mpito ni nzuri na muhimu. Serikali hiyo imeundwa takriban wiki mbili baada ya Rais Jovenel Moise kuuawa kwa kupigwa risasi. Blinken amesema kwamba Marekani inapongeza juhudi za kisiasa zinazofanywa na Haiti na kuungana kwa pamoja kumchagua waziri mkuu wa mpito na baraza la mawaziri. Haiti imemwapisha Ariel Henry kwa waziri mkuu mpya kuchukua nafasi ya waziri mkuu wa mpito Claude Joseph ambaye alichukua madaraka kwa kuungwa mkono na polisi na jeshi Julai 7 baada ya mauaji ya Moise. Henry amesema kwamba kazi inawasubiri mbele yao ni ngumu, na kiongozi huyo mpya ametoa wito wa kuwepo kwa umoja na ameahidi kukutana na sekta mbalimbali katika siku zijazo. Lengo ni kutafuta makubaliano. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.